Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, mchana wa leo ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Makala maalum kabisa, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi.
Bila shaka mtazamaji, kama ilivyo ada, ni mengi ambayo tumekuandalia kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na maandalizi ya sikukuu ya Krismasi ambayo imepamba moto kote duniani.
Hali kadhalika raia wa nchi mbalimbali kote duniani waendelea kuathirika kutokana na mfumko mkubwa wa bei.
Kando na hayo mtazamaji, ulimwengu wanuia kuafikia mpango kabambe wa kulinda mfumo ikolojia, huku kongamano la 15 kuhusu hali ya anga likizindua mpango wa kukusanya suluhu za kimaumbile zinazotekelezwa barani Asia.
Bila shaka ndizo taarifa ambazo tumekuandalia, japo kiduchu tunatoa mwaliko wa mapema twende sawa makusudi tuweze kukudokezea taarifa hizi na nyingine kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Karibu sasa kwenye makala leo mtazamaji, mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na matayarisho ya Krismasi ambapo maeneo mbalimbali duniani yameanza shamra shamra za maandalizi ya sikukuu ya Kikristo ya Krismasi ambayo huadhimishwa mwezi Disemba kila mwaka.
Sherehe za Krismasi huko Nazareth ni hafla ya kipekee katika nyoyo za Wakristo wengi, kwani huwa ndio mji alikozaliwa Yesu Kristo. Wakazi wa Nazareth hurembesha miti ya Krismasi, huandaa misafara wakiwa wamevalia kofia za Santa na kuandaa sherehe kwenye maeneo wazi, ibada makanisani na dhifa. Na mamia ya watu walikusanyika katika eneo la kale zaidi la Achrafieh jijini Beirut nchini Lebanon kusherehekea kuwashwa kwa mti wa Krismasi katika hafla ambayo huandaliwa kila mwaka. Sherehe hiyo iliandaliwa na maafisa kadhaa nchini humo akiwemo waziri wa usalama, huku raia wa nchi hiyo wakiendeleza imani kwamba hali itaimarika licha ya changamoto za kiuchumi zinazowakumba. Na kampuni ya Kichina ya uundaji vifaa vya kidijitali ya Oraimo ilitoa zawadi za Krismasi zinazojumuisha vyakula na visodo kwa wanawake katika mtaa wa mabanda wa Kibera jijini Nairobi. Kampuni hiyo pia iliongoza shughuli ya kusafisha mtaa huo. Na mamia ya watu waliovalia kama Santa Claus waliteleza kwa mbao baharini jijini Hague nchini Uholanzi.
Naam, Rais Dina Boluarte wa Peru alitangaza kwamba atawasilisha mswada katika bunge la Congress ili uchaguzi mkuu uandaliwe mwezi Aprili mwaka 2024, miaka miwili tu kabla ya wakati ulioratibiwa.
Por ello, e interpretando de la manera más.
Boluarte aliafikia uamuzi huo siku 5 baada ya kuapishwa, huku maandamano yakifanyika katika baadhi ya sehemu za nchi hiyo kushinikiza kuandaliwa mapema kwa uchaguzi na kuachiliwa huru kwa aliyekuwa Rais Pedro Castillo aliyeondolewa wadhifani na bunge la nchi hiyo. Hali hiyo ilizorota kufuatia ripoti rasmi kwamba watu wawili waliaga dunia katika jiji la Andahuaylas kusini ya nchi hiyo kufuatia makabiliano na maafisa wa polisi kutokana na maandamano barabarani. Baada ya kuandaa mkutano maalum na baraza lake la mawaziri, Boluarte alisema kuwa hadi uchaguzi mkuu ujao, serikali yake pia itatekeleza mkataba ulioafikiwa katika bunge la Congress wa sheria ya kurekebisha mfumo wa kisiasa nchini humo. Lengo kuu la sheria hiyo ni kuwawezesha raia wote wa nchi hiyo kuwa na mfumo wa kidemokrasia wa uongozi ulio bora zaidi, wenye uwazi na shirikishi zaidi, usio na ufisadi na ambao vyama vya kisiasa vinahalalishwa kupitia kushirikishwa kwa raia. Kadhalika, Boluarte alitangaza sheria ya hali ya hatari kwenye maeneo yanayokumbwa na mizozo na kusema ametoa maagizo ya kurejeshwa kwa amani kwa udhibiti wa hali bila kuathiri haki za kimsingi za raia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Dilai.
Pande zote husika zinafaa kudhihirisha ujasiri, hekima na azma ya kuziba mapengo yaliyoko ili kufanikisha kuafikiwa kwa matokeo mwafaka kwenye kongamano kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu mfumo ikolojia, kwa mujibu wa Waziri wa Ikolojia na Mazingira wa China, Huang Runqiu.
我们看到我们的进步，看到我们的成绩。
Huang ambaye pia ni rais wa mkutano wa 15 wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mfumo ikolojia unaofanyika jijini Montreal nchini Canada, aliwaarifu wanahabari kwamba kupitia ushiriki wa wadau wote, mkutano huo umepata ufanisi kufikia sasa. Alisema kwa ufanisi huo unajumuisha kupitishwa kwa maamuzi 23, hii ikiwa ni zaidi ya thuluthi moja ya maamuzi yote yanayofaa kupitishwa kwenye kongamano hilo. Mashauriano hayo yalifikia hatua muhimu ya kuafikia hati kuhusu kuzuia uharibifu wa mfumo ikolojia duniani. Kwingineko, mpango kwa jina Suluhu za Kimaumbile ulianzishwa kwenye mkutano huo ambao ulizinduliwa kwa pamoja na Benki ya Maendeleo barani Asia na taasisi kuhusu mabadiliko ya hali ya anga na maendeleo endelevu katika chuo kikuu cha Tsinghua nchini China.
We are trying to collect NBS cases, which means the cases that using nature-based approaches, that through the protection, sustainable use, and restoration of ecosystem that we can achieve climate mitigation and effects.
Ushahidi kuhusu suluhu za aina hiyo barani Asia utawasilishwa kwenye makala ya 28 ya kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga litakaloandaliwa jijini Dubai mwaka ujao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Wizara ya Afya na Idadi ya Watu nchini Misri ilitangaza kwamba mtu mmoja aliyetangamana na mgonjwa wa monkeypox alithibitishwa kuwa na ugonjwa huo.
Mgonjwa huyo alipelekwa kwa matibabu kwenye hospitali moja ya wizara hiyo. Wizara hiyo ilisema kuwa kisa hicho kilithibitishwa kwa mwanaume wa umri wa miaka 34. Mgonjwa huyo alitangamana kwa karibu na mmojawapo wa watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo ambaye ni mwanaume wa umri wa miaka 39 anayeishi katika mojawapo ya nchi za bara Ulaya aliyezuru Misri. Kisa hicho kilitangazwa tarehe 8 mwezi huu. Kisa hicho kiligunduliwa kuambatana na taratibu zilizochukuliwa katika uchunguzi wa magonjwa na kufuatiliwa kwa watu waliotangamana na wagonjwa waliothibitishwa kuwa na ugonjwa huo na kuambatana na mikakati ya kitaifa ya wizara hiyo kuhusiana na kujiandaa kukabiliana na magonjwa yanayochipuza. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Tukisonga mbele, China imeendeleza mahusiano yenye manufaa na nchi mbalimbali huku ikitekeleza miradi ya maendeleo na kutoa misaada ya kimatibabu katika nchi tofauti kote duniani.
Serikali za China na Malawi zilikariri azma yao ya kuimarisha uhusiano baina yazo kwa manufaa ya nchi hizo mbili. Balozi wa China nchini Malawi Long Zhu pamoja na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Malawi Nancy Tembo waliafikiana hayo wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 15 ya uhusiano baina ya nchi hizo mbili, hasa katika masuala ya ustawi, mabadilishano ya kitamaduni na kuaminiana kisiasa.
The Chinese have shown that they are partners indeed, and we are confident that this relationship is going to grow from strength to strength.
It is the result of the joint efforts of both governments and our two peoples. So I would like to take this opportunity to thank our friends from Malawi, from all walks of life, for their support, for their commitment to the relationship.
Na Rais Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wa Ghana alisema kuwa ujenzi wa miradi miwili ya bandari unaotekelezwa na kampuni ya Kichina ya ujenzi wa bandari na uhandisi kama sehemu ya mpango wake wa upanuzi wa bandari utaimarisha ukuaji wa kiuchumi nchini humo.
This initiative is meant to carry out maintenance works on vessels. I have no doubt that these projects and many others will spur on rapid economic growth and accelerate the development of our economy.
Na mpango wa misaada na ruzuku za kimasomo unaotekelezwa na Benki ya China ulizinduliwa jijini Yangon nchini Myanmar, huku wanafunzi 100 wa chuo kikuu cha Yangon wakinufaika na mpango huo. Na kampuni ya Kichina ya vipindi vya runinga ya Star Times ilizindua filamu mpya kwa jina Q nchini Kenya Katika juhudi za kuimarisha vipindi vya humu nchini.
Kenya and China have a long-standing relationship, and for us in the creative sector, we are seeing this as a milestone, and I would like to encourage that the creative sector engage more with China.
I think there's a lot of opportunity for collaboration in the film industry. I love the fact that StarTimes, which is a Chinese-owned network, has taken upon itself to empower the film industry.
Na kampuni moja ya Kichina ilikabidhi majengo mawili ya madarasa na samani kwa shule moja nchini Zimbabwe kama sehemu ya mipango yake ya wajibu wa kijamii ya kuimarisha elimu.
Children were crawling in the dust, but now they can sit, each one on a chair and each one is his own desk. So we are really happy and we are really grateful.
We also want to offer the community and the wider community further sustainable prospects so that they can help and they can also benefit from the development.
Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR nchini Jordan liliandaa mnada wa majira ya baridi ili kuwasaidia wakimbizi pamoja na watu wasiojiweza katika jamii zinazowahifadhi wakimbizi hao, hasa kutokana na athari za janga la corona.
Wakimbizi pamoja na mipango mbalimbali ya kuwasaidia kutoka kote nchini Jordan walionyesha bidhaa zao walizoziunda kwa mikono ili kuziuza kwenye mnada huo wa kila mwaka nchini Amman. Mnada huo unanuia kuwawezesha washiriki kutangamana zaidi na wanunuzi na hivyo kuwasaidia kutangaza na kuuza bidhaa zao. Maafisa wa shirika hilo walisema mnada huo unanuia kuimarisha mashauriano na uwiano baina ya jamii za wakimbizi na wale wanaowahifadhi.
This is the idea of the bazaar, is that we wanted to have communication and some sort of cohesion between both communities, the refugee and the host community. And I think we're getting there, having the 10th bazaar now, and we get a lot of interest. We got a lot of interest already from people from all over Jordan, talking about the bazaar, coming to visit refugees and standing and supporting refugees.
Mwaka huu mnada huo uliwapa watu wa jamii ya eneo hilo fursa ya kuonyesha bidhaa zao, kuwasaidia pamoja na kuwapa fursa ya kubadilisha ujuzi na wakimbizi wao.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya yanayoangazia taarifa kutoka ulimwenguni. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Usiende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii ikirejea bado ina taarifa lukuki zinazokuhusu wewe sana. Naam, hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili.
Na raia wa nchi mbalimbali duniani wameendelea kuathirika kutokana na mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa za kimsingi na mzozo wa uhaba wa kawi.
Uuzaji na ununuzi wa bidhaa za mitumba umepata umaarufu nchini Uturuki, huku watumiaji bidhaa wakitafuta bidhaa zilizotumika za bei nafuu kutokana na msukosuko wa kiuchumi nchini humo na mfumuko mkubwa wa bei. Watu wa mapato ya kadri ni miongoni mwa wale walioathirika zaidi kutokana na hali ngumu za kiuchumi nchini humo, huku wengi wakang'ang'ana kutimiza mahitaji yao kutokana na mfumuko wa bei na kutoongezwa mishahara. Thamani ya sarafu ya nchi hiyo pia ilipungua baada ya msukosuko wa kiuchumi mwaka 2018. Hata hivyo, kiwango cha mfumuko wa bei nchini humo kinapungua taratibu, huku wataalamu wa masuala ya kiuchumi wakisema kuwa hali itaendelea kuimarika. Na uhamiaji baina ya Mexico na Marekani umekuwepo kwa muda mrefu, huku maelfu ya raia wa Mexico wakihamia nchini Marekani kutafuta maisha bora. Tangu kuzuka kwa janga la korona na watu wakaruhusiwa kufanyia kazi mahala popote, watu wengi wana uhuru wa kuishi popote, huku baadhi ya raia wa Marekani wakiamua kuhamia nchini Mexico kutafuta afueni kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Timothy Kipnusu, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Afghanistan ambapo maafisa wa polisi nchini humo walinasa bunduki na risasi zikiwemo bunduki 30 aina ya AK-47 kutoka kwa watu katika kijiji ama jiji kuu la jimbo la Balkh, Mazar-i-Sharif, kaskazini ya nchi hiyo, kwa mujibu wa hatibu wa polisi jimboni humo Mohamed Asif Waziri.
Maafisa wa polisi walitekeleza operesheni tofauti na kufanya misako kwenye nyumba katika majuma kadhaa yaliyopita na wakanasa bunduki 30 aina ya AK-47, makombora yanayorushwa kwa roketi pamoja na risasi, kwa mujibu wa taarifa ya waziri kwa wanahabari. Kadhalika alisema kuwa polisi wataweka kamera za uchunguzi za CCTV kwenye sehemu mbalimbali jijini Mazar-i-Sharif ili kuimarisha usalama. Wakazi walisema kuwa kutoa bunduki kutoka kwa watu wanaozimiliki kinyume cha sheria na kuweka kamera hizo kutasaidia kudhibiti shughuli za kiuhalifu jijini humo. Yamkini wahudumu wawili wa afya walitekwa nyara jijini Mazar-i-Sharif miezi michache iliyopita, huku mlipuko wa bomu ukisababisha vifo vya watu 7 na wengine 8 kujeruhiwa jijini humo juma lililopita. Kwingineko, mlipuko na milio ya risasi ilisikika jijini Kabul, huku walioshuhudia wakisema kisa hicho kilitokea karibu na jumba moja la wageni la Kichina na kwamba jengo hilo lilishika moto. Ubalozi wa China nchini humo ulisema umechukua hatua tahadhari kufuatia kisa hicho. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Dilai.
Mjumbe mmoja kutoka China alitoa wito kwa nchi husika kukoma kuweka vikwazo bila kuzingatia mfumo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Geng Shuang ambaye ni naibu mwakilishi maalum wa China katika Umoja wa Mataifa alitoa wito huo alipobainisha kuhusu kura baada ya baraza hilo kupitisha rasimu juu ya kuanzisha kanuni za kibinadamu za kutowachukulia baadhi ya watu hatua za kusitisha mali zinazowekwa na Umoja wa Mataifa.
此份决议澄清了人道援助和制裁的关系，打消了有关 援助方的 顾虑和担忧。
The resolution clarifies the relationship between humanitarian assistance and sanctions and dispels the concerns and worries of the providers of assistance.
希望会员国和
Alisema kuwa rasimu hiyo nambari 2664 inabainisha uhusiano baina ya usaidizi wa kibinadamu na vikwazo. Alisema natumai kwamba jamii ya kimataifa, hasa nchi zinazostawi, zitaimarisha usaidizi wa kibinadamu na kutoa ufadhili wa kutosha kwa shughuli za kibinadamu.
同时，国际社会要 高度关 注单边制裁对 人道行动的负 面影响。
At the same time, the international community should pay great attention to the negative impact of unilateral sanctions on humanitarian operations.
不容否认，人道机构面临最大的法律和 政治风险，并非来自安理会制裁，而 是一些国家予以。
Undeniably, the greatest legal and political risks faced by humanitarian agencies do not come from Security Council sanctions.
Alisema kuwa jamii ya kimataifa inafaa kuzingatia zaidi athari mbaya za vikwazo vinavyowekwa bila kuzingatia mfumo wa Baraza la Usalama kwa shughuli za kibinadamu, kwani huwa vinazidisha mizozo ya kibinadamu.
安理会对现 有制裁 机制要 设立明确 可行的退出安排，
To conclude, I would like to stress that the Security Council should establish clear and feasible exit arrangements for existing sanctions mechanisms, conduct regular reviews, and adjust or lift sanctions in a timely manner.
定 期进行审查，及时调整 或取消制裁。安理会 此次通过 的人道豁免。
Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez, mwenzake wa Ureno Antonio Costa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa waliwasilisha mradi wa usafirishaji gesi ya hydrogen kwa bomba. Tazama taarifa hiyo.
Viongozi hao watatu walishauriana kuhusu maelezo zaidi juu ya mradi huo kando kando mwa kongamano la Muungano wa Ulaya. Mkutano huo pia ulijumuisha Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Mradi huo kwa jina H2Med utagharimu euro bilioni 2.5 na utaanza kutekelezwa mwaka 2030. Sanchez alisema kwamba bomba hilo litaweza kusafirisha tani milioni 2 za gesi ya hydrogen kila mwaka. Ureno, Uhispania na Ufaransa zilikubaliana kuhusu mpango huo mara ya kwanza mwezi Oktoba. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa michango kwa hazina kuu ya umoja huo ya kushughulikia dharura.
Guterres aliambia hafla ya maafisa wa ngazi za juu ya kutoa ahadi za kuchangia hazina hiyo kwa shughuli za dharura mwaka ujao kwamba huwa inawasaidia zaidi watu waliotengwa wakiwemo walemavu, wazee, wanawake na wasichana. Alisema kuwa katika muda wa miaka 16 iliyopita, nchi 144, mamlaka za kimaeneo, wachunguzi, mashirika yasiyo ya kiserikali na wahisani wa kibinafsi wamechangia pakubwa kwa hazina hiyo.
But during those 16 years, the number of people in need has risen tenfold. This is why we need a $1 billion CERF, as the General Assembly has acknowledged. Yet, the resources received have reached nowhere near that level. We all face difficult economic times, but the most vulnerable people are hit hardest. CERF is the tried and tested way to help them.
Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Yamkini wanariadha 4,000 kutoka nchi mbalimbali walishiriki kwenye makala ya 4 ya mbio za nusu marathoni za piramidi kusini magharibi ya jiji kuu la Misri, Cairo.
Kwenye mashindano hayo yaliyopewa jina la mbio kupitia historia, washirika walifurahia fursa ya kukimbia kupitia maajabu hayo ya kihistoria yaliyojengwa zaidi ya miaka 4,000 iliyopita. Mashindano hayo yalijumuisha mbio za kilomita 5, zile za kilomita 10 na nusu, marathoni ya kilomita 21. Nishani nyingi kati ya 6 za dhahabu katika makundi ya wanaume na wanawake katika kila mbio zilitwaliwa na wanariadha kutoka Misri. Mwanariadha Abigail Kiba kutoka Marekani ambaye alimaliza wa kwanza katika nusu marathoni ya kilomita 21 alikuwa mshindi pekee wa nishani ya dhahabu ambaye sio raia wa Misri. Hafla hiyo iliandaliwa na kampuni ya usimamizi wa michezo nchini Misri ya Tree Factory kwa usaidizi wa Wizara ya Michezo na Utalii nchini humo chini ya afisi ya Rais.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ni matumaini yetu hapa studioni kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua.
Bila shaka tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii juma hili, mimi ni Isaac Lemoka.
Nami naitwa Beatrice Gatonya Ngetich na kutakia wikendi njema.